Hapa ndio nyumbani kwetu sisi, mimi na mimi hapa ni mpiga kura, na kituo changu cha kupigia kura kiko mita chache kutoka hapa, kinaitwa Kabarimu shule ya msingi. Kwa hiyo na mimi tarehe 29 nitakuja Kabarimu shule ya msingi kuja kutiki. Hapo vipi? Sasa nawauliza, wataweza? Wataweza? Hawawezi. Ndugu mwenyekiti wetu, tunakuja hapa kwa kazi moja tu, kutimiza ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inasema na inukuru, mamlaka yote ya nchi yako mikononi mwa wananchi. Narudia, mamlaka yote ya nchi yako mikononi mwa nani? Mwa wananchi. Kwa tunakuja sisi Chama cha Mapinduzi kuleta mgombea wetu kuja kuomba mumpigie kura na mkirudishe Chama cha Mapinduzi madarakani kwa miaka 5 ijayo. Sisi hatuwaletei mgombea urais ambaye ni Lena. Sisi tunawaletea mgombea urais ambaye amefanya urais tena kwa mafanikio makubwa. Ziko chokochoko nyingi, na mimi nataka leo niwaambie, chokochoko zile haziko kwa watu, ziko kwenye watu wachache wanaotumia mitandao ya kijamii. Naomba msome mitandao ile kwa uangalifu, maana kuna watu wachache sana ambao hawaridhiki. Wakina mama mnaopika maharage mnaelewa, kuna maharage mengine huwa hayaivi. Ukipika maharage yanabaki madogo, hayaingii chini, yanabelea juu. Hao ndio wanaosumbua katika mitandao inayosikika sasa, na hayo hawawezi kuisumbua nchi. Na mimi namwambia mgombea wetu ambaye ana nguvu na amefanya kazi kubwa na sasa ametembea karibu anamaliza nchi nzima, wala asibabaishwe na watu hao wachache. Hao watu wachache wale, hata ukifanya vizuri namna gani, tena kadri unavyofanya vizuri ndivyo wanavyonuna. Wao wananunia hata mafanikio, ndivyo walivyo. Kulikuwa zamani na Kilosa Jazz Band iliwahi kuimba ikasema, tenda wema uende zako, usingoje